Saba kaunti ya Mandera wanakodolea macho ukame pamoja na baa la njaa endapo hawatapata suluhu la mahangaiko yao katika siku za hivi karibuni. Kulingana nao, hali hii imekuwa tete baada ya eneo hilo kukosa kushuhudia tone lolote la mvua katika miaka 2 iliyopita, na huenda mambo yakasambaratika zaidi. Na kama David Muthoka anavyosimulia, ombi la wakazi ni kuwa kilio chao kitaangaziwa wakati wanazidi kuhangaishwa na nzige pamoja na wahalifu.
Ni taswira unayokumbana nayo katika kijiji cha Takaba Kusini, kaunti ya Mandera. Mizoga ya ngamia imetapakaa kwenye ardhi kavu, na endapo hii ni mizoga ya wanyama wanaosifika kustahimili makali ya ukame, sembuse wanyama wengine. Ndipo tunafunga safari kuingia ndani zaidi kung'amua mbivu na mbichi katika kaunti hii ambayo kulingana na wenyeji haijapokea tone la mvua katika kipindi cha miaka 2. Hapa kila dakika inapochanika hali inakuwa tete zaidi, huku taswira tunayopokea pindi gari linapotiwa moto ikiwa ni ya ardhi kavu, hamna kinachosonga, hamna kilicho hai hadi kwenye upeo wa macho yetu. Saa chache baadaye tunatia nanga katika kisima hiki kinachotegemewa sio tu na maelfu na mifugo kutoka Takaba bali pia wafugaji kutoka maeneo mengine. Hapa unapata taswira kamili ya maji ni uhai. Kulingana na wakazi, baadhi ya mifugo hawajaweza kufika katika kisima hiki, pengine baada ya kufariki kutokana na kiu au kutokana na machovu ya kutembea kutafuta maji. Wengine wameripotiwa kukata roho katika ngoja ngoja ya zamu yao ya kunywa maji. Hofu ya wakazi ya kupoteza mtindo wao wa maisha kupitia ufugaji ikitanda.
First thing in the morning, mbuzi ndio taanza kunywa maji. Baada ya mbuzi ng'ombe ndio taanza. Baada ya ng'ombe kuanzia saa 7 saa 8 ndio ngamia anaingia. Magari inakaa parking hapa hapati maji. Tulisema magari itashota usiku.
Baada ya kukata kiu, safari ya kurudi au kwenda kusaka malisho ya mifugo wao inang'oa nanga licha ya tishio la kushambuliwa na wahalifu. Vilevile maeneo ya malisho yamezidi kuwa nadra baada ya wingu ya mamilioni ya nzige kutua hapa.
Locust ilikuwa mingi. Hii ndio inakuwa barabara ya locust. Mpaka hata sasa inaweza kusema sisi hapana wataalamu, lakini vile tunasemanga mifugo imeanza kuhara. Hii mifugo ya Takaba South yote, ngamia, ng'ombe, mbuzi zinahara, zinaanza kukufa. So hawa wachungaji wetu wanasema inatokana ile mafia ambayo imewachwa na locust. Hata sasa ukiona za mangamia yote imehara na zingine mingi inaanza kufa kufa.
Kwa kipindi cha siku chache tu, makali ya kiu yatakuwa yakibisha hodi tena kwa wafugaji hawa na mifugo wao. Hawana uhakika endapo wakirudi watayapata maji tena.
Wananchi na mnyama kama ng'ombe, kama mbuzi, kama ngamia ile na konda na shinda kufika.
Isiponyesha mifugo yote itakusha na watu watarudi kwa mkono ya serikali kuombaomba. Sasa lazima serikali aandikie watu pesa kama hakuna njia nyingine, kwa sababu hawa wanategemea 100% wanategemea mifugo.
Huku maji ya kisima kimoja yakiwa machache mno ikilinganishwa na idadi ya wakazi wa Takaba, serikali ya kaunti ya Mandera imeamua kuingilia kati. Leo hii ikiwa zamu ya wakazi wa Darwed kupata maji haya yanayoletwa takriban mara moja au mbili kwa wiki kupitia malori haya. Zamu ile ile inafuatwa, ng'ombe wanatangulia, kisha ngamia na baadaye wakazi ambao punde tu wanaporidhika wanaondoka pasi kujua ni lini lori hili litakaporejea. Ila maeneo mengine kama haya hali si hali, maji hayajaletwa kwa muda sasa, sehemu hii ikiwa mahame kwa wakazi. Katika eneo hili la Banisa, zaidi ya kilomita 75 kaskazini, foleni hapa ya wakazi wanaomezea mate matone kadhaa ya maji ni ishara ya tatizo linalowakumba. Tangi hili linalopata maji mara mbili au tatu kwa wiki kutoka kwa malori ya maji ndio tegemeo pekee kwa wakazi.
Hiyo jergen maji inaingia kidogo tu. Kupata mtu sasa, mtu anaweza kaa hapa mpaka jioni kwa ajili ya hiyo maji, vile watu wako wengi.
Tungependa magari zikiletwa zisiwekwe tu hapa, tupelekewe nje.
Skuli inafunga, madarasa inafunga, hoteli inafunga, kila biashara yote anasimama.
We have 320 water tracking centers, and of that is 220 are for livestock water tracking. What we are doing to mitigate this drought is we are doing water tracking to all those centers, 320. We are also drilling contingency boreholes, which we drill 64 of them, 44 are successful, of that 35 are equipped, and that is able to produce more water in terms of about 9 million liters per day.
Hali haikuwa hivi. Katika miaka ya nyuma, serikali ya Mandera ililenga kukabili ukame mara moja katika eneo la Banisa kwa kuchimba mabwawa katika baadhi ya sehemu. Maji yaliyokuwa katika mabwawa haya yalisafirishwa kwa mifereji hadi kwenye makazi ya wenyeji. Lakini kutokana na uhaba wa mvua Mandera, mabwawa haya yameishia kukauka. Kilichosalia ni maelfu ya nyufa kwenye ardhi kavu. Machache yaliyosalia yamesheheni tope. Wanyama wa angani tu ndio wanaopatikana wakidonadona wanachodonadona hapa.
The last two seasons of rain, the October, November 2020 and April, May 2020, failed in the county. So only we never received much, less than 20%.
Huku wakazi wakishikilia imani kuwa huenda hivi karibuni kukanyesha, tayari serikali ya Mandera ipo mbioni kukarabati upya mabwawa haya ambayo upana na vina vyao vimekuwa vikidorora katika miaka ya hivi karibuni.
When it rains, we need to harvest and prepare the reservoirs for the coming rain so that we can harvest enough runoff to be used, stored and used during the dry spell in future.
Uchimbaji wa visima vipya vile vile umeng'oa nanga licha ya hofu kuwa huenda baadhi ya visima visiweze kustahimili ukame Mandera. Kwa wakazi, haba haba hii haiwezi kujaza kibaba, huku wakitazamia serikali ya kaunti na serikali kuu kutoa suluhu ya kudumu kukabili kiu, njaa na kilio chao. David Muthoka, TV47, kaunti ya Mandera.